Don't need anyone to lecture us about morality. Israel faces a brutal enemy that has zero respect for human rights, democracy, or the rule of law.
Yameandikwa mengi kuhusiana na mgogoro wa Palestina na wa Israel, na kila mmoja ametoa maoni yake ya namna ya kutatua mgogoro huo. Imeundwa mikataba mingi kutatua mgogoro huo wa Israel na Palestina na eneo la Mashariki ya Kati. Wapalestina wamekuwa wakidai kunyanyaswa na Waisrael kwa kupigwa na kutemewa mate usoni mbele ya watoto wao, kitu kinachowafanya wakate tamaa na kujitoa muhanga kwa kujiua wenyewe, ili mradi wamewaua Wayahudi kadhaa. Mbinu hiyo ya Wapalestina sijui walifundishwa na nani, kwani inaonekana ni ya kujidhalilisha zaidi kuliko kutetea maslahi yao. Mgogoro uliopo kati ya Waisrael na Wapalestina umegawanya dunia, ambapo wapo wanaoamini kuwa Wayahudi ndio wanaopaswa kuwa wamiliki halali wa nchi ya Israel, na wapo wanaoamini kwamba Wapalestina ndio wanaopaswa kukalia nchi hiyo kama nchi yao. Kwa watu wengine, Wayahudi wanaonekana ni watu wakatili wanaoikalia nchi hiyo kimabavu, huku wakiwanyanyasa Wapalestina. Wakati baadhi ya watu wanadai Wayahudi ndio wenye nchi hiyo na Wapalestina wanaonekana ni magaidi tu na watu wakorofi wanaowanyanyasa Wapalestina. Baadhi ya wasomi na wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanaona kwamba Wapalestina wanatendewa visivyo. Baadhi ya Waislamu wao wanalichukulia suala la kunyanyaswa na Wapalestina kuwa ni la mgogoro wa kidini na kwamba Wapalestina wananyanyaswa kwa sababu ya Uislamu wao. Kimsingi, mgogoro wa Wayahudi na Wapalestina umegawanyika katika kidini na kisiasa. Waisraeli ndio wenye nchi kidini, lakini kisiasa Wayahudi au Waisraeli ni wakoloni wanaoikalia nchi ya Wapalestina kimabavu. Jina langu naitwa Erimas na hii ni The Profile. Na leo katika The Profile tutakwenda kuangalia mzozo wa Israel na Palestina uliodumu kwa zaidi ya miaka 100 sasa, huku suluhisho la mgogoro huo ukionekana kutokufua dafu kwa miaka kadhaa sasa. Kimsingi, Wapalestina wanapigania haki ya kuwepo taifa kamili la Kipalestina, mji wa Jerusalem ambao ndio wanadai mji mkuu wa nchi yao, na kurudi kwa Wapalestina zaidi ya milioni 5 ambao ni wakimbizi katika nchi mbalimbali duniani, ambapo kwa sheria za Israel hawaruhusiwi kurudi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini hatima ya mgogoro wa Israel na Wapalestina. Kila mmoja anatoa majibu yake jinsi anavyofahamu mgogoro huo. Hata hivyo, majibu ya msingi ya namna ya kutatua mgogoro huo yanakosekana. Kufuatia mgogoro huo, maswali ya kimsingi yamekuwa yakijitokeza na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi bila majibu. Baadhi ya maswali hayo ni kwa nini Waisrael na Wapalestina wanashindwa kuelewana? Nani atamaliza mgogoro wa mataifa hayo? Na je, mgogoro baina ya mataifa hayo utakwisha? Na je, Wapalestina wataweza kujikwamua kwenye makucha ya Waisrael? Mgogoro wa Israel na Wapalestina una mlolongo mrefu sana uliochanganyikana na udini ndani yake, ambao unawachanganya watu wengi na kuwaachia maswali mengi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna mikataba mingi iliyoundwa ili kujaribu kuleta amani katika nchi hiyo ya Palestina huku Mashariki ya Kati. Moja ya mikataba iliyoundwa na mikataba inayokumbukwa ni mkataba wa Oslo ambao ulisainiwa katika hoteli ya Plaza mjini Oslo, Norway, Septemba 13 mwaka 1993. Mkataba huo ulipingwa na baadhi ya wasomi wa Kiarabu wakidai una kasoro nyingi, na baadhi ya wasomi hao walidai kuwa mkataba huo ulikuwa na mapungufu, na mkataba huo ulikuwa na vifungu 17 na kurasa 14 za ufafanuzi uliokuwa na mapungufu mengi. Wasomi hao walisema upungufu wa kwanza katika mkataba huo ni kwamba kuwaondolea Wapalestina hadhi ya kuwa taifa kamili na kuishia kuwapa uwezo wa kuwa mamlaka ya ndani, yani International Palestinian Authority. Upungufu wa pili, wasomi hao walisema mazungumzo ya mkataba huo hayakugusia lolote kuhusu hatima ya mji wa Jerusalem, ambapo Wapalestina wamekuwa wakipigania sambamba taifa lao. Wapalestina wanadai Jerusalem ndio makao makuu ya kwamba utakuwa mji mkuu pindi watakapounda taifa lao. Wasomi hao walisema mkataba utakaokwepa kuzungumzia hatima ya Jerusalem watakwepa kuzungumzia. Kimsingi, mkataba huo wa Oslo haukuweza kutatua matatizo baina ya Waisrael na Wapalestina zaidi ya kuongeza matatizo na kuzua lawama nyingi na kumwagika kwa damu, huku ukimwangukia kiongozi wa Palestina wakati huo marehemu Yasir Arafat kwa kukubali mkataba huo. Manyanyaso ya Waisraeli dhidi ya Wapalestina yalipelekea kuundwa kwa chama cha ukombozi wa Palestina PLO kilichoongozwa na marehemu Yasir Arafat. Karibu nchi zote zilizokuwa zikitawaliwa hapa duniani zimejikomboa kutoka kwenye makucha ya wakoloni na kujitawala zenyewe. Swali ni kwamba ama ni lini Wapalestina watapata uhuru wao? Je, watumie njia gani kuwatimua Waisrael kwenye nchi wanaoidai kwamba ni nchi yao?
Je, watumie mtutu au bunduki ambalo lilishindwa kwenye vita vya mwaka 1967 iliyojulikana kama vita vya siku saba, pale Waarabu walipoungana ili kuwaondoa Waisrael katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati? Je, watumie mdomo kuwabembeleza Waisrael kuondoka au watumie bunduki kuwalazimisha kuondoka katika nchi hiyo? Hayo ni maswali magumu ya kujibiwa. Kisiasa, Waisraeli wanaonekana ni walowezi na wakoloni ambao wanaikalia nchi hiyo isiyo yao, na wanaonekana ni watu wakatili na wasio na huruma kwa wenyeji wa Palestina. Wanaonekana kama makaburu wa Afrika ya Kusini katika miaka ya nyuma au Wareno katika nchi ya Msumbiji katika enzi za ukoloni. Lakini la kujiuliza ni kwamba hawa ni wakoloni wa aina gani wanaotaka kukaa kwenye nchi ya wenzao milele, licha ya kelele zinazoambatana na machozi ya mamba za baadhi ya mataifa makubwa ya Ulaya. Baadhi ya wasomi na wachunguzi wa mambo ya kisiasa wanasema Palestina ndio wanaopaswa kuikalia kihalali nchi hiyo ya Palestina, na kwamba Wayahudi walifika tu hapo, na kwamba Wayahudi walifika tu hapo na kuikalia nchi hiyo. Hebu tuangalie kidini taifa hili la Israel kwa kuangalia kitabu kitakatifu cha Biblia na baadhi ya vitabu vingine vya dini. Kimsingi taifa hili lenye nguvu la kijeshi linaanzia kwa mtu mmoja anayeitwa, akamjibu kuwa anaitwa Yakobo. Malaika akamwambia hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israel. Kimsingi taifa la Israel ambalo